Takatifu, ile sadaka ya Kalvari ambaye naye aliadhimisha mara nyingi sana, na sasa kama baba alivyoweza hawezi tena, tumeiadhimisha na kumsindikiza kwayo. Kama hali ilivyo sasa, hakuna tena zawadi nyingine kubwa na heshima kubwa kama hii ambayo tunaweza kumpatia Padre Crispin. Kwa nawashukuru sana kwamba tumekusanyika kwa pamoja namna hii kuitolea, na Mwenyezi Mungu alivyo mkarimu daima ametujalia tuweze kutoa zawadi ya namna hiyo, heshima ya namna hiyo kwake. Nawashukuru sana mababa askofu, kwa namna ya pekee Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu wa Jimbo Kuu Arusha, Jimbo Kuu la Arusha, na Baba Askofu Rogatus Kimario kwa ukarimu wao na ujirani wao mwema kweli, jinsi ambavyo daima katika haya matukio yetu ya maumivu makubwa hapa Moshi wanafika daima kututuliza, hasa kuunganika na sisi kwa sala hii kuu, kuwasindikiza wale waliotangulia. Asanteni sana mababa. Kwa namna ya pekee tunatoa pole kwa mama yetu mpendwa Leminata na kaka yake mdogo Padri ambaye mmetoka kule nyumbani kabisa alipozaliwa. Nimetoka kule nyumbani kabisa kwenye ile familia na ile nyumba aliyozaliwa, pia bila shaka na wewe mdogo wake padri umetoka kule kule. Na mama, tunakupa pole sana. Mwanao mpendwa amekutangulia na ametangulia kutuombea. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyosindikizwa vizuri, tukiwa naamini kwamba Mungu atapokea sala hii yetu na sala zetu baadaye, ili aweze kumshirikisha uzima wa milele kwa haraka iwezekanavyo. Haya mwombezi wetu, tunatoa shukrani, sio shukrani, tunatoa pole za pekee kabisa kutoka parokia ya Baba Paroko na Wakristo wote, waamini wote wa parokia ya Mtakatifu Katarina wa Siena kule Mkuu, lakini pia parokia ya Maonano Mawela. Nyinyi kwa namna ya pekee mmeguswa kwa sababu huyu ametoka kwenye hiyo parokia Mkuu, ni tunda azizi la kule. Poleni sana. Na parokia ya Mawela kweli ndio ametokea akaenda India. Aliporudi alimwomba Vika General apitie pale tu apumzike kidogo, lakini kwa jinsi ambavyo hali haikuwa nzuri akamchukua tena kupeleka kule Huruma. Kwa hiyo tunaweza kuelewa maumivu mlio nayo kwamba mmempoteza paroko. Nyinyi hamna paroko mpaka sasa. Tunapokushukuru sana Padre Albert Lashayo ulivyosimama imara ukashika parokia pamoja na udogo wako, pole sana, lakini wewe sio paroko. Parokia iko jane, parokia iko hapo, iko jane, haina paroko. Salini waamini wa parokia ya Mawela, Mungu Roho Mtakatifu awapelekee paroko mwingine atakayefanana fanana na huyu. Tunatoa pole za dhati kabisa kwa mara nyingine tena, tutamsema tu, maana sadaka aliyotoa ni kubwa, kwa Father Bullet ambaye amekaa kule India siku 45 akiwa naye, na alikuwa kwa kweli ananipigia kila wakati. Huyu padre ananiambia, baba, hali iko hivi. Sasa namwambia kaeni tu, sikilizeni madaktari wanasema nini, kaeni tu. Kwa hiyo kwa kweli tunaweza kuelewa siku 45 India. Father Stambuli bado tunaendelea kukupa pole na kukupa shukrani kwa hiyo sadaka kubwa ya upendo uliotoa kwa niaba ya askofu na mapadri wenzako wote. Tungepaswa kuwa wote tukipangiana zamu, lakini basi wewe Kafanya hiyo sadaka. Nakushukuru sana. Tunamshukuru sana Dokta mkuu wa Huruma, Dokta Sister Daria, pamoja na madaktari wote, wauguzi wote na chaplain. Jumamosi iliyopita saa 3 nilimpigia Dr. Daria, nikamuuliza hali ya padre, akanipa matumaini sana. Ilikuwa kwenye saa 3 hivi ndio tulikuwa tumetoka kanisani kwa sala za usiku. Akanipa matumaini sana, akasema baba anaendelea vizuri na Jumatatu ameongezea tena damu. Imepunguka kidogo, lakini sio sana. Kwa hiyo tukamaliza hivyo vizuri. Kumbe baadaye kidogo tu tulipokwenda kulala, lakini ilikuwa ni saa 4. Kumbe dokta aliporudi, bila shaka sijui alikwenda kumwangalia au aliitwa, akakuta hali imeshabadilika. Akampigia katibu usiku, akamwambia hali imebadilika. Na kweli usiku mzima dokta na madaktari wengine usiku mzima kuanzia tangu ile saa 4 wamekesha naye mpaka alipochukuliwa na Mungu saa 1 Jumapili. Wamejaribu kila njia, ikashindikana. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwenu nyinyi madaktari, na hasa kwa Dr. Daria ambaye hakuwa na mpango wa kukesha siku ile, pamoja na chaplain wetu wa Huruma na madaktari wengine wote mliokuwa pale ndani usiku mzima, mnaweza kuelewa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha katika utume, katika roho ya sadaka, katika roho ya kujali. Mngeweza kumwacha pale tu na chaplain, lakini mmekaa naye mpaka asubuhi saa 1 Bwana alipomhamisha. Basi tunapowashukuru hivyo hao wote, tuendelee na sisi kujenga moyo wa kuwajali wagonjwa, kwa kuwajali wagonjwa, kwa kuwapenda, kwa kuwahurumia, maana wako katika hiyo hali. Sio madaktari tu, na sisi wote, kama alivyofanya Padre Stambuli, alivyofanya Dr. Daria kule Huruma na madaktari wake na chaplain, na sisi tuige, kwa sababu sasa tutaachiwa nani? Na washukuru sana kwa yote kabisa. Tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea ili kama nyinyi wote mliofika hapa siku ya leo mngeendelea kumwombea ndani kwa mwezi huu wote, hata kama kuna madoa ya dhambi na adhabu za dhambi, naamini kabisa zingetakaswa na ashirikishwe hekima katika jumuiya ya malaika na watakatifu wa Mungu. Kumbe isiwe kwamba ni kufika tu, sisi Wakatoliki bado tunaamini kwamba kuna kutakaswa, kuna kanisa la watakaswa, na huko bila shaka wako wengi na tutakwenda wengi, maana ni nani atakayeondoka hapa akiwa ametakata? Ni nani tu tunavyojifahamu. Kwa hiyo pamoja na kuhudhuria hivi vizuri, tusimsahau, tuendelee kutolea misa nyingi, sadaka takatifu za misa na masala mengine mengi. Huu mwezi wa Rozari tuwakumbuke wafu wetu. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kutupenda na kutubariki wote. Tumsifu Yesu Kristo.